Mwanahamisi, nyumbani kwangu tena. Ofisini umeona haitoshi, umeamua kuja hadi nyumbani kwangu tena asubuhi asubuhi. Hey.
Punguza pressure bibi. Sijakufuata wewe. Na mimi sina issue na wewe. Unajua ambaye nina issue naye hapa. Kwa hiyo acha kuongea sana.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Pole mami, punguza pressure. Bye.
We Musa, Musa, uko wapi wewe? Mshenzi mkubwa wewe. Eh? Uko wapi nakuuliza? Ina maana mwanaume ameshaenda kazini au? Hey, ngoja nimfuate kwanza huko chooni. Yuko wapi huyu mshenzi? Yaani ananiletea ufusi kana na nyumba yangu. Yaani siamini hata kama ni Musa. Ina maana atakuwa ameenda ofisini. Yaani hili lizee halina taibu. Linaenda tu kwenye ofisi utafikiri ni ya kwake vile. Ngoja nilifuate huko huko. We mwanaume, usiyejua vibaya wewe, mshenzi wa tabia. Ndo nini? Yaani umeona nimetoka kidogo tu, yaani hata kunitafuta hamna. Umeamua kumuita Mwanahamisi na kuamua kulala naye pale nyumbani.
Mke wangu, punguza basi jazba. Unaongea nini?
Unajifanya uelewi. Unajifanya uelewi na kuuliza.
Mke wangu, mke wangu, acha kupaniki, sielewi nini.
Mwanahamisi anafanya nini nyumbani kwetu asubuhi namna ile? Nimemkuta Mwanahamisi nyumbani. Alikuwa amekuja kufanya nini? Ina maana ulilala naye au?
Acha wivu wa kijinga mke wangu. Mimi hata sijui kama Mwanahamisi alikuja nyumbani, kwa sababu leo nimeondoka mapema sana. Alafu kile kitendo ulichokifanya cha kuvuruga nyumba namna ile. Ni nini mke wangu? Mbona una hasira sana?
Hasira ni lazima. Nikikumbuka uliponipitisha wewe. Nikikumbuka. Wewe mwanaume ni mshenzi sana. Unataka kurudi kule ulikotoka. Sintokubali hata siku moja.
Mke wangu, unajua hapa tupo kazini eh? Basi tutaongelea nyumbani. Unataka nini we Mwanahamisi? Unataka nini kwenye maisha yangu? Mimi nilishamalizana na wewe kitambo. Nini unachotaka? Unajifanya hujui ninachokitaka na una bahati. Umeshuka mapema na kuja hapa. Nilikuwa nimeshapanga nije huko huko. Kwa nini lakini unataka kuniharibia maisha yangu? Unataka kunirudisha nilipotoka? Mimi na wewe, nani aliyemharibia mwenzake maisha? Umesahau wewe? Uliponioa na kuniahidi utanipa kila kitu kama mke wako wa tatu, umetimiza hata kimoja? Sawa, nakubali, nilidai talaka mwenyewe. Nilikuacha katika kipindi kigumu. Hata kama ni ungefanyaje? Hautoi huduma yoyote, hujui naishi wapi, hujui nalala wapi. Tena umeenda kusirika ukweni. Unategemea nini? Hayo yote yametokea. Sasa hivi mimi nina ujauzito wako. Hii mimba ni ya kwako. Tunafanyaje? Tunafanyaje kuhusu nini Mwanahamisi? Nina uhakika gani kwamba hiyo mimba ni ya kwangu? Mimi sio mtoto Musa. Hii mimba nina uhakika ni ya kwako. Tusubiri mtoto azaliwe. Hivyo tu umemaliza. Vipi kuhusu mimi? Unajua naishi wapi? Mama wa mtoto wako. Unajua naishi wapi? Mtoto uliyemtafuta kwa miaka mingi. Mtoto ambaye anakuja kukupa heshima. Unajua anakula nini? Unajua anavaa nini? Mbona hutaji kuhusu huduma? Mtoto atazaliwa tu hivi hivi bila huduma au bila uwepo babake. Fikiria mara mbili. Mwanahamisi, kwa sasa naona nimechoka na sina muda tena kubishana na wewe. Naomba nirudi kazini tafadhali. Haya mambo tutaongea siku nyingine.
Wah! Ukithubutu kutoa mguu wako hapa, na mimi nakuja huko huko. Na kwa jinsi ninavyojua, hujamwambia huyo mke wako chochote. Sasa nitamwambia kila kitu, ndo uchague unanyoa ama unasuka. Suluhisho lazima lipatikane hapa hapa muda huu huu. Nimekuja nyumbani kwako asubuhi nikakuta umeshaondoka. Mtu mwenyewe unamwogopa mke wako kama nini? Tutaonana saa ngapi? Suluhisho lipatikane hapa hapa muda huu. Mwanahamisi, mimi ni mtu mzima, nitakutafuta, tutaongea. Ole wako, usinitafute tena leo hii hii. Sawa.
Wewe umetoka wapi? Maana nimekuulizia kote huko, wanaambia kwamba umekuja huku.
Kuna rafiki yangu nilikuwa nimeenda kuonana naye hapo nje mara moja.
Rafiki yako gani? Na kwa nini ukaonana naye nje? Si ungemwambia tu aingie jamani.
Hapana, kwa kweli alikuwa na haraka.
Sawa. Yaani mume wangu, hujui ni jinsi gani jana ulivyoniuzi. Yaani mimi sikuelewi kabisa, unajua.
Nashangaa kwani unakuwa na wasiwasi na mimi?
Mi sipendi kabisa unavyo wakaribisha watu kwenye maisha yetu. Wewe ndio unawakaribisha. Mbona unaniangalia hivyo? Pokea hiyo simu.
Hii haina maana kwa sasa, mke wangu, tuendelee na mazungumzo yetu.
Haya. Mbona hivyo wewe? Unaonekana una wasiwasi fulani hivi.
Hamna bwana, kila kitu kipo sawa.
Haya, mimi nipo jikoni, napasha chakula moto.
Sawa. Kwa nini nakupigia simu zangu hupokei? Unaongea nini wewe Mwanahamisi? Kwanza umekuja kufanya nini hapa? Unajua kabisa sasa hivi nitakuwa na mke wangu ndani. Unataka kuniharibia? Nikuharibie kwa lipi mzee Musa? Kwani mimi na wewe tuna nini? Mimi na wewe tulikuwaga. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya wazazi. Wazazi wenza. Sasa kama inakutatiza sana, nitakusaidia kumwambia mkeo. Naona yani hueleweki. Nitakusaidia kumwambia mkeo. Sio sasa Mwanahamisi, nitamwambia peke yangu tafadhali. Ndo nimekuja sasa tuongee mwafaka wa mtoto wetu. Mwanahamisi, naomba tafadhali nipe muda. Nahitaji kurudi ndani, mke wangu atatoka sasa hivi. Lini? Nitakupigia simu kesho jioni. Hii ni mara ya mwisho kunipanga. Ukiendelea kunipanga nitamwambia mkeo kila kitu. Kwaheri.
Ehe, shoga yangu pambe. Yaani umeolewa shoga yangu. Mwanaume yupo vizuri. Una bahati zai. Yaani mume wako wa kwanza yule mambo Marish. Huyu tena kweli wenzetu mna bahati jamani. Jumba lote hili. Hongera. Hai, yani wewe naye unaongea jamani. Mbona mambo ya kawaida haya? Ya kawaida sana. Hamna hata cha ajabu hapa. We, si tunaona vya ajabu mwenzangu. Sisi wa Uswahilini. Sisi wapika vitumbua na miogo. Watu mna bahati zenu bwana. Ehe, niambie. Nikajua utapotea. Hatimaye umefika. Mi mtoto wa mjini bwana, siwezi kupotea mtaa. We vipi? Nakuaminia shoga yangu. Ehe, niambie, nipe habari. Vipi mtaa wa pili huko mambo yanaendaje? Vipi pale kwa mzee Musa? Nipe umbea shoga yangu. Mke wake unamuonaga bado Wanapitaga kwenye gari moja au kila mtu anapita na gari yake? We mtoto we, una mambo? Una mambo? Unataka kujua mambo ya DX tena wakati umeshaolewa jamani Zai. Amna bwana na wewe. Nataka tu nijue, si unajua tena. Yaani nataka yule baba ateseke. Ah, au bado unampenda? Mimi? Aka. Hivi umemwona ushemeji wako sasa hivi? Unaweza ukamfananisha kweli na yule? Ngoja umuone. Nitakuonyesha shoga yangu utamuona. Ndo hivyo. Yaani pale kwa sisi wambea wa mtaa tumezinyaka. Kuna siku yule bibi hakulala pale ndani. Ni kama aligombana hivi. Yaani hawapo vizuri sana, wana maugomvi ugomvi yao. Ndo hicho. Pia muda mwingi kila mtu anaenda na gari yake kazini. Ndo hicho nachokijua, sijui kingine. Eti na bado. Ah, mme wangu karibu, pole na kazi. Huyo hapa rafiki yangu anaitwa Mwajuma. Habari za saizi shem? Mimi nipo chumbani. Sawa. We Zai wewe. Mbona kiboko? We, huyu mwanaume ni mzuri. Umemtoa wapi? Unajua mimi nilikuwa nasikia tu umeolewa, umeolewa. Kweli shoga yangu sasa hivi umeolewa jamani. Mwacha mambo yako bwana, tuendelee na story. Unaniuzi. Ana uzuri gani sasa huyu? Yaani wewe utakuja kunitoa machozi kwa kunichekesha. Wewe. Tumekaa hapa muda mrefu. Uende kwa mumeo? Wa nini bwana huyo? Tuendelee kupiga piga story kwanza. Ehe, niambie. Zai, nakuomba chumbani mara moja. Nakuja, subiri namalizia hapa na rafiki yangu. Nakuja sasa hivi. We Zai wewe, nenda. Mimi naondoka zangu. Subiri nikusindikize na wewe.